Gazeti la Majira unasema hapa, NEMC yakamata yateketeza tani 150 za vifungashio nchini. Habari ipo ukurasa wa mbele gazeti la Majira, ikiwa imeandikwa na Joyce Kasiki, ambako inasema Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekamata na kuteketeza tani 150 za vifungashio visivyokidhi viwango kwa mujibu wa sheria za mazingira nchini. Habari Majira wameiendeleza ukurasa wa 4. NEMC kweli jamani. Haya. Baadhi ya mifuko mbadala ina shida, NEMC yachunguza kiini cha kutooza. Habari hiyo imewekwa ukurasa wa 3 gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii leo tarehe 25 Machi 2025. Sawa. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari kuhusiana na NEMC na mifuko hiyo isiyooza nao changamoto ni gazeti jingine ni Habari Leo Afrika Mashariki, wanasema NEMC yatafiti kuoza mifuko mbadala. Habari Leo nao hawajapitwa na habari hiyo. Na mwisho kabisa tumalize na habari hiyo ya NEMC kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ambayo linasema NEMC imesajili miradi zaidi ya 8,000 ndani ya miaka 4 ya Rais Dr. Samia. Uncle BK, weka maneno.
Ya, katika swala hili la NEMC kunahitaji wataalamu watusaidie zaidi wa Tanzania. Inawezekana Watanzania wengi wakawa wanapata madhara bila kujua kutokana na hivi vifungashio, kwa sababu vinatengenezwa na material mbalimbali. Sasa kama Mtanzania ajui athari za hii mifuko ama vifungashio, basi iko haja wataalamu wetu wakatueleza ni mifuko ipi sahihi ya kuitumia na wakati gani inatakiwa itumike na kipindi gani inatakiwa kutumika, kwa sababu tuna vifungashio ambavyo unaona vina rangi. Hiyo mifuko yenyewe na kuna mengine kwa ni meupe, mengine kama blue, mengine ni njano. Tunabebea vyakula time nyingine vya moto, unakuta mtu amebeba chapati, vitumbua, nini ametia kwenye hicho kifungashio. Hatujui nini ambacho tunakibeba baada ya pale. Kwa nafikiri hili swala linahitaji utaalamu na utafiti wa kina ili tusiweze kuleta changamoto ya kiafya kwa Watanzania. Tunafahamu hivi vitu vinatengenezwa na material. Hatujajua haya material ni aina gani. Kwa nafikiri NEMC wana kila sababu, sio ya kufungia tu na kuteketeza, lakini wazame ndani zaidi waone kuna athari gani ya hivi vifungashio na vinatakiwa vitengenezwe kwa material gani ili Watanzania walio wengi wawe salama. Inawezekana leo tukawa tunalalamika magonjwa mengi sana, lakini kumbe hatujui. Time nyingine tukawa tunabeba kwa kupitia hivi vifungashio kwa sababu vinatengenezwa na material.
Lakini kuna kiwango ambacho kimewekwa, zile za microni. Microni, unajua hizo micron.
Sasa
Kama tulikubaliana hapa zikiwa tutumie hivyo, tulikataza mifuko ya plastiki.
Ndio.
Tukasema itaenda kutuchafua, tukafanikiwa.
Ndio.
Kabisa mifuko ya plastiki sasa hivi hatuna. Lakini vimekuja hivyo vifungashio ambavyo kweli huvioni. Hauvioni wewe vifungashio, unaweza hichi kifungashio hichi ndio nimepewa, lakini nikiangalia hiki microni zake hiki
ni changamoto. Na unajua
vinatoka wapi, vinaingiaje ingiaje mpaka
hilo. Kwanza ni swala la msingi la kujiuliza, lakini pili tukumbuke kwamba tunaita Tanzania ya viwanda. Inawezekana ikawa watu wana viwanda vyao bubu wanafyatua mifuko. Kwa hiyo kwanza kuna kila sababu ya kupiga msako kuhakiki vile viwanda vyote ambavyo labda vinajishughulisha na vifungashio viko halali, vimekidhi vigezo na viwango, ili kuweza kuepuka changamoto. Kwa mimi naona kuna kazi kubwa ya kufanya hawa NEMC kwa kushirikiana na shirika la viwango kupitia maeneo yote ambayo yanazalishwa vifungashio kwenda kuona ni namna gani haya maeneo yanafanya kazi yake kwa kuzingatia viwango, ili huyu mlaji wa mwisho ambaye ni Mtanzania asiathiriwe na vifungashio hivi.
Sawa. Lakini vile vile umesikia hapo umezungumzia juu ya miradi ambayo imesajiliwa zaidi ya 8,000.
Imetekelezwa.
Inao vile vile ni jambo la kuongea hapa.
Ni jambo jema.
Na mimi nataka tukasikilize kidogo hilo kuhusiana na miradi hiyo ya NEMC kama jana walivyozungumza pale na waandishi wa habari.
Yes.
Nataka nikupe sauti hapa ili uweze na wewe kusikia msikilizaji, ujue na wewe mambo yaliendaje. Sasa ni kwamba limesajili wataalamu kwanza, baraza lenyewe vile vile limesajili wataalamu elekezi wa mazingira 1023 katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sawa.